Serikali zote mbili zimechukua jitihada ya kuweka miundombinu wezeshi katika matumizi ya teknolojia ya habari mawasiliano ili kwenda sambamba na mabadiliko ya dunia. Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Dr. Khalid Salum Mohamed ameeleza hayo wakati akifungua mkutano uliowashirikisha wafanyakazi wa kada ya utumishi na rasilimali watu kupitia ICT. Aidha, Dr. Khalid amefafanua kwamba kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar hivi sasa inaendelea kuzifanyia mapitisho sera zake zinazohusiana na masuala ya teknolojia ya habari mawasiliano ili ziende sambamba na wakati uliopo.
Kwa Zanzibar hapa kupitia ile e-gas wameshaandaa mifumo mingi na karibia mifumo 34 imeshaandaliwa ili huduma zote, ikiwa za ukusanyaji wa kodi, ikiwa huduma za malipo, ikiwa huduma za afya, ikiwa huduma za elimu, kilimo, kote huko basi kufanyike kidijitali, na hiyo itarahisisha kuongeza ufanisi, lakini pia kuongeza uzalishaji.
Waziri Dr. Khalid amesema kuwa serikali kupitia wakala wa miundombinu wa TEHAMA tayari imeziunganisha taasisi pamoja na mashirika ya kiserikali kwa takribani asilimia 98 hadi sasa, zikijumuisha uanzishwaji wa vituo vya TEHAMA pamoja na wilaya zote 11 za Zanzibar.
Katika hayo yote miundombinu na kuweka mifumo, lakini lazima uandae watu kwa kuwapa skills, sasa kuwapa mafunzo. Sasa workshop hii au semina hii au mafunzo haya yameandaliwa kwa ajili hiyo sasa ya kujenga uwezo wa watu wetu katika kwenda katika ulimwengu wa kidijitali.
Naye mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA, Injinia Othman Sharif amesema suala la mabadiliko ya matumizi ya teknolojia siyo suala la kuchagua, isipokuwa kila nchi italazimika kuyapokea mabadiliko hayo kutokana na kasi ya mabadiliko ya teknolojia ya ulimwenguni kote.
Unajua sasa hivi tunakwenda kwenye mambo ya dijitali, kila kitu ni kidijitali, kulipa, kulima, watu wanamwagilia kwa kutumia simu. Kwa hiyo hayo mambo yanataka kuwe na infrastructure nzuri. Kwa hiyo umuhimu wa hii ni kuwawezesha wale wanaotumia. Nilisikia kwenye mikutano pale tunazungumzia kuwa watu inabidi mindset change ili watu waendane na teknolojia za kisasa. Na ili kwenda na teknolojia za kisasa inabidi tuwe na infrastructures ambazo zinawezesha. Kwa bahati nzuri hapa kwetu tayari tuna networks za fiber ambazo ziko zimekwenda kila wilaya. Kwa ile ndio itawezesha hata katika maofisi kufanya mambo kidijitali. Kwa mfano sasa hivi kuna baadhi ya ofisi zinafanya hata barua zinakwenda kidijitali. Kwa hiyo ndo lengo kubwa la kuwawezesha watu wanaoshughulika na rasilimali watu kuyajua mambo ya teknolojia yanaendaje.
For the Commonwealth Telecommunications Organization's Human Resources and ICT Forum 2023. And we are looking at digital transformation and the role that the human resource function is going to play in transforming organizations to be able to operate, to be able to thrive in an increasingly digital world. We are in the age of artificial intelligence. We are in the age of the Internet of Things, of robotics, of big data analytics. And as you know, as countries of the world, we're not immune from the effect of all of these emerging technologies. So it is important for organizations, for governments, for individuals to embrace the technology.